LATRA. Mimi naitwa Salum Pazi, ni kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano hapa LATRA. Tumewaita ili tuweze kutoa ufafanuzi juu ya taarifa za upotoshaji ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia mitandao kuhusiana na mkutano tulioitisha unaolenga kupokea maoni ya wadau kuhusiana na nauli zilizopendekezwa na Shirika la Reli nchini TRC ili ziweze kutumika mwakani mwaka 2023 kwa treni za abiria kupitia reli ya kisasa, yani Standard Gauge Railway au SGR. Katika tangazo letu hilo la kuwaita wadau ili kupokea maoni yao kuhusiana na viwango hivyo vya nauli zilizopendekezwa na TRC ili zitumike mwakani kwa ajili ya usafiri wa reli ya abiria kwa upande wa reli ya kisasa SGR, sisi kwenye tangazo hilo tulinukuu viwango vilivyopendekezwa na Shirika la Reli Tanzania TRC. Na kama ilivyo kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria, mamlaka kwa mujibu wa kifungu namba 21 B cha sheria namba 3 ya LATRA ya mwaka 2019, mamlaka inapaswa inapopokea mapendekezo ya viwango vya nauli, kabla ya kuridhia au kufanya mabadiliko yoyote ya yale mapendekezo ya mtoa huduma, inapaswa kuwashirikisha wadau kupitia mikutano ya wadau ili iweze kupokea maoni ya wadau, wadau ambao baada ya kuwa wamesikia mapendekezo ya mtoa huduma wana uwezo wa kuleta maoni yao ambayo itakuwa ni mbadala wa yale mapendekezo ya mtoa huduma. Kwa hivyo, kwa sababu tuna jukumu hilo kwa mujibu wa sheria, kwenye tangazo letu tumenukuu nauli za TRC ambazo TRC wamependekeza. Lakini mwenye nguvu ya kisheria ya kupanga viwango vya nauli za usafiri wa reli au usafiri wa abiria kwa upande wa reli ni LATRA. Kwa hiyo sisi bado hatujatangaza hivyo viwango vya nauli, lakini sasa kupitia nauli hizo zilizopendekezwa kuna baadhi ya watu wametoa taarifa za upotofu kana kwamba zile nauli ambazo TRC wamependekeza ndio nauli halisi ambazo zitakwenda kutumika. Kwa hiyo tunapenda umma na wananchi kwa ujumla na wadau wote wafahamu vizuri kwamba nauli hizo zilizopendekezwa na TRC sio nauli zitakazotumika, bali ni mapendekezo yao, na tumezitoa kwa wadau ili wadau sasa wafahamu TRC wapendekeza nini, waje na maoni yao ambayo yataonyesha mbadala wa kile kilichopendekezwa na TRC, na sisi tunapokea maoni mpaka mwezi wa kwanza au Januari mwaka 2023 tarehe 3. Kuanzia sasa hivi tumeshaanza kupokea hayo maoni. Kwa hiyo tunapenda umma upuuzie taarifa hizo ambazo ni za upotoshaji zinazosema kwamba hizi ndio nauli zitakazotumika na TRC kwa upande wa reli kwa upande wa usafiri wa treni za abiria, na ukweli ni kwamba LATRA ndio itatangaza hizo nauli na bado haijatangaza mpaka utaratibu wa kupokea maoni ya wadau ukamilike.